Wakati wananchi wanataabika kutembea umbali mrefu, na jengo hili limekamilika. Nimefurahi kuona nyumba ile ya waganga wetu, wauguzi wetu ya 3 in 1. Nimefurahi sana. Nielekeze nyumba ile ikamilike kwa haraka ili mganga wetu, daktari wetu na wauguzi wetu waweze kukaa maeneo haya karibu na zahanati hii. Maradhi hayana taarifa muda gani yanakuja. Tunaweza kaa tuna zahanati hapa nzuri, yatoa huduma nzuri saa za asubuhi mpaka jioni, lakini muda wa jioni daktari hayupo, ameenda Pangani, ameenda maeneo mengine anakokaa yeye. Hapa mgonjwa akija, huduma hakuna wakati wa usiku, bado itakuwa haijawa na maana iliyokamilika. Kwa hiyo nyumba ile ikamilike na wauguzi wakae hapa. Lakini maelekezo haya pia nitoe kwa mkoa mzima wa Tanga. Hatuhitaji kuona watumishi wanakaa nje na maeneo walioajiriwa. Wapo watumishi wameajiriwa Pangani, lakini jioni anakwenda zao Tanga, anakwenda kulala Tanga, asubuhi anakuja. Ukifanya hesabu za haraka haraka, Tanga Pangani nauli shilingi ngapi? Kwenda 5,000, si ndio? Ndio. Kurudi 5,000, si ndio? Maana yake anatumia shilingi 10,000 huko kwa siku nauli. Kwa mwezi mmoja ametumia 300,000. Fanya hesabu ya haraka haraka, amelipwa mshahara wa 700,000 kwa mwezi. 700,000 akitoa 300,000, maana yake anabaki 400,000. Anaweza kuishi kwa 400,000 huyu? Ndio hawa ambao wanafanya kazi kwa kuibia serikali. Sasa hilo haliwezekani wala halikubaliki. Naomba niseme kwa kinywa kipana, ndani ya mkoa mzima wa Tanga, mtumishi mahala alipoajiriwa aishi mahala hapo, ili aweze kuhudumia wananchi muda wowote, wakati wowote, saa yoyote ya kazi, ili aweze kuhudumia wananchi wakati wa dharura, kuliko kufanya hivyo wanavyofanya sasa. Tumefumbiana macho kwa muda mrefu, haiwezekani. Niseme kwa Tanga sasa, hilo basi limetosha.